Naitwa Askofu Charles Fortunatus. Nimekuja hapa mbele yenu pamoja na maaskofu ambao tumepatana kwa pamoja kuieleza dunia na Tanzania nzima. Naunga mkono mawazo yote ya maaskofu kwamba ni mawazo ya kimungu kabisa. Mimi ninalotaka kuongea, nina mambo matatu peke yake. Jambo la kwanza ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Jambo la pili, Mungu ameweka duniani vyombo vikuu viwili ambavyo vinaifanya dunia iendelee kuishi kwa amani na kwa utaratibu na kwa utulivu. Kuna chombo kinaitwa serikali na kuna chombo kinaitwa dini. Mahali ambako nitasimama sana kwa kuongea, nataka nizungumze dini ambayo Mungu aliiamini sana dini, lakini hizi hizi dini ndizo zimekuwa za kwanza kuleta mvurugu katika dunia hii. Bila kuogopa, kwa sababu tuko kwenye tamko la kiaskofu. Ziko nchi nyingi ambazo tumeshuhudia na tumesikia vita vimekuwa vingi, vurugu ya kisiasa. Serikali inatakiwa tusikie sasa kwa tamko letu kwamba sisi Wakristo na Waislamu tunaelewana, lakini kwenye Wakristo tumegawanyika madhehebu mengi. Lakini ukisikia kwa nchi zilizovurugika zaidi ni kwamba dini moja kuu ambayo ni mama inayoitwa Katoliki imekuwa ya kwanza kuanzisha vurugu duniani kila mahali. Sasa mimi niombe serikali labda waishauri Katoliki kwamba Katoliki isijiingize kwenye mambo ya siasa, washikilie upande tu mmoja wa dini, kwa sababu ukifuatilia hizi chokochoko zilizopo ni kwamba utakuta viongozi wakubwa wa Kikatoliki ndio wanaanzisha, na vyama vya siasa vikubwa ambavyo vurugu inazidi, unakuta Wakatoliki ndio wanaingia kushauri hawa wanasiasa, wakati wanasiasa wanatakiwa wajitegemee peke yao. Nizungumze kidogo kuhusu Mungu. Mungu amewaamini watumishi wa Mungu sana duniani, lakini nataka ninukuu sehemu moja ndogo, pamoja na kuwa ninao wengi wa kushuhudia kulingana na kitabu chetu cha Kikristo ambacho kinaitwa Biblia. Mimi nitaongelea mtu mmoja. Kuna mtu anaitwa Yohana Mbatizaji. Yeye alitumwa kuja kuandaa ulimwengu kumpokea Yesu. Lakini alipofika tu, alipoanza kazi yake, yeye mashambulizi makubwa alikuwa anashambulia serikali. Wakati huo akiwepo mfalme anaitwa Herode. Kwa hiyo alianza kumchokonoa Herode. Sasa Herode kwa sababu ana chombo cha kushika na kukamata na kuweka ndani, imeandikwa hivi, Herode aliamua kunyosha mkono akamchukua huyu nabii Yohana akamweka ndani. Na kadiri alivyoendelea kuwa ndani, Mungu aliendelea kutengeneza njia ya Yohana kukatwa kichwa. Serikali tunaiamini na kama tunaiamini tuiache katika vyombo vyake na mihimili yake mitatu ifanye kazi. Sisi tushikilie mambo ya kiroho peke yake. Tuwashauri watu kumjua Mungu, sio kuchokonoa serikali, kwa sababu ukipigana na serikali umepigana na Mungu. Kwa sababu serikali imewekwa na Mungu kamili, ndiye ameiweka. Lakini naomba serikali iwashauri wa Katoliki. Kongo ndio wameleta shida mpaka leo. Nchi mbalimbali ambazo mnasikia vita imekuwa ni mbaya, hii dini kwa sababu imeendea duniani.
Na kwa sababu tumeamua kutoa tamko, hakuna tutakachokiogopa. Na tunamwambia mama yetu ambaye ameaminiwa na Mungu asonge mbele kabisa kwa nguvu zote. Kazi yake ni njema, tunaiamini kama viongozi wa Kikristo ambao Mungu ametuleta duniani. Mimi ninaamini hawa maaskofu walioko hapa, hakuna hata mmoja ambaye anaweza kuinua kinywa chake kushauri mwanasiasa alete vurugu. Maana ndio maana tumepatana kwa pamoja maaskofu wa dini mbalimbali kutoa tamko.
Nina mambo manne nitazungumza. La kwanza, mimi kama kiongozi au askofu mkuu wa makanisa ya Victorious Church pamoja na dhehebu langu tunaunga mkono uwekezaji wa kitu chochote, bandari au whatever, tunaunga mkono. Hili ni jambo la kwanza muhimu sana. Kuna mambo mengi yamezungumzwa, kuna tofauti nyingi za mawazo, lakini sisi kama kanisa, wazo la kwanza ni kuunga mkono uwekezaji. Jambo la pili, nitumie fursa hii pia kutoa ushauri. Jambo la pili, sasa nimewasikiliza viongozi wa serikali, rais mwenyewe na wengine walio waziri mkuu na wengine wakishauri kwamba Watanzania watoe mawazo. Ndio maana kwangu mimi nimeona ni fursa kuweza kutoa wazo. Wazo langu ni nini? Wazo ambalo nalitoa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama sijakosea, ibara ya 18 inampa ruhusa kila Mtanzania kutoa mawazo. Mawazo yanaweza yakawa tofauti na vile mtu mwingine alivyotoa mawazo, lakini mtu asihukumiwe kwa wazo. Sasa fursa hii naitumia kutoa ushauri kwa viongozi wa serikali kwamba mkataba huu tunaunga mkono, lakini pawe na marekebisho kwa sababu ya kelele nyingi zilizojitokeza. Pawe na marekebisho, na moja ya marekebisho mimi nayo yafikiria, mimi kama mimi naunga mkono kwamba tuwekeze, lakini tuweke ubia, pawe na ubia wa wawekezaji pamoja na taifa letu, kwa sababu kinachozungumzwa hapo, kwa mawazo yangu na jinsi nilivyosikia, ninaona kama hakuna ubia ule wa moja kwa moja. Pawe na win-win situation, isiwe tu kodi, lakini kuwe na ubia, asilimia kadhaa serikali, asilimia kadhaa pawepo na wawekezaji. Kwa hiyo mimi nakubaliana na uwekezaji, nakubaliana na mkataba, lakini pawepo na marekebisho ya mkataba. Sehemu hasa ninayopenda kuishauri serikali, ubia. Tukifanya hivyo tutafanikiwa sana. Jambo la tatu, ushauri wangu, kumekuwa na vuta ni kuvute na watu wengine mpaka wameingia kwenye shida. Mimi kama ushauri, ningependa serikali isitumie nguvu nyingi sana, itoe elimu ya kutuelimisha na kuwapa watu fursa ya kusema, kwa sababu serikali ndio inayotuongoza. Naamini ikifanya hivyo itakuwa hakutakuwa na vurugu, lakini sasa hivi kunakuwa na image ambayo sio nzuri. Hawa wanasema hivi, huku kunakuwa hivi, lakini serikali isikilize na itoe elimu na kusiwe na nguvu kubwa sana ya kuwanyamazisha wanaotoa mawazo. Mtu akitoa mawazo sio lazima yakubalike, kwa sababu ninyi mnajua mnafanya nini. Sio lazima yakubalike. Mimi naongoza dhehebu, ni kiongozi mkuu wa nchi nzima. Tunapokutana kwenye vikao, watu wanatoa mawazo na sio lazima tuyachukue. Tunayaona yale mawazo ni mazuri, labda yatatusaidia kwa njia hii, kwa njia hii. Kusiwe na shida. Tukifanya hivyo hatutagombana, hatutavurugana. Nchi yetu itabaki na amani, watu watatoa mawazo yao, yamesikilizwa, hayajasikilizwa, kwa sababu tunajua viongozi ndio wenye dira ya kutupeleka mahali ambapo tunahitaji. Jambo hili ni muhimu sana. Serikali isitumie nguvu sana, lakini wasikilize na endelee na dira yake. Jambo la mwisho, Wananchi, nashauri wananchi, upande wa wananchi nao wawe wapole, wasilete naweza kusema kuhamanika. Wawe wapole, na wanapokuwa wapole, lakini pia wasikilizwe. Pia wasikilizwe, kwa sababu kwa mujibu wa katiba wananchi ndio wanatoa mamlaka na viongozi ndio watekelezaji. Sasa viongozi wanajua dira ya kwenda ili waweze kufanikiwa katika maono yao, lakini wananchi wasiwe na fujo, wasianzishe chochote, wao wapole, waweze kupata mwelekeo wa kutoa mawazo yao, ila wasilete fujo. Mambo haya mane yakifanyika, kwa upande wangu nitakuwa nimetoa ushauri wangu mzuri, na ninaamini ni fursa yangu nzuri kwa serikali kuweza kufuata. Tunaunga mkono uwekezaji, tunaomba marekebisho ya mkataba, na wazo langu kama ni mkataba tuwe na ubia, kwa sababu kuna mambo mengi yameendelea, lakini mapato yetu yanakuwa kidogo, lakini tukiwa na ubia tutaweza kufanikiwa, nchi yetu itakwenda vizuri sana. Na jambo la tatu nimesema serikali isitumie nguvu sana, iwasikilize wananchi, hata kama ni mawazo ya hovyo, mtu anaruhusu aseme, baadaye serikali inaendelea na ule mpango ulio nao. Jambo la mwisho nimesema ni wananchi wasiwe na mukali, wawe wapole, ila na wao wasikilizwe. Asanteni sana kwa kunisikiliza.